Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi ametakiwa kuunganisha jamii za Gikuyu na zile za mashariki mwa Mlima Kenya, huku akiungwa mkono kuwania urais wa Kenya. Kwa mujibu wa gavana wa Meru Kiraitu Murungi, Spika Muturi anatosha kuzungumza kwa niaba ya jamii zote za mlima zikiazimia kuzungumza kwa sauti moja. Mwandishi wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi ameshinda kwenye kikao na jamii na viongozi wa Mlima Kenya, na hii hapa taarifa yake.
Ilikuwa hafla ya uzinduzi wa kitabu kwa waalikwa, lakini wingi wa wanasiasa katika hafla hiyo ulikuwa ishara tosha siasa ingepewa kipaumbele. Kitabu hicho cha gavana wa Meru Kiraitu Murungi kinatoa taswira kamili ya mapambano yake kisiasa hadi sasa.
The worst that can happen to a journalist is to be on this side of the camera.
Kitabu kimeandikwa kwa macho ya mwanahabari mkongwe Njeri Rugene. Hapa siasa za urithi wa Rais Uhuru Kenyatta zikipamba moto, wanasiasa kutoka mashariki mwa Mlima Kenya wakisisitiza wakati umewadia kwa mmoja wao kuongoza Kenya.
The National Assembly Speaker Justin Muturi here is the man after Kenyatta's mantle.
We have done our mathematics. We have looked at the leadership, especially from the Kenya region, and we are supporting you. I am not shy to say so, as a symbol of unity.
If your dream does not scare you, then it's not it. So your dream, Honorable Speaker, our chief guest, must scare you. And when it scares you, the more it scares you, it is the more it is the right way.
We know you have no enemies. You get on well with everybody. You are above Tanga Tanga. You are above Kieleweke. You are above those titles.
Mwito ulitolewa kwa spika wa bunge la
Go far and you want to achieve your maximum. Don't wait for people to tell you to approve you. We have already given you permission, those of us who are close to you.
Let us give everybody an opportunity in this country, an opportunity to contribute, to lead, and leading with the patriotism.
Na tuache hii mambo ya Mount Kenya East na Mount Kenya West. It will not help us. Let me tell you, it will not help us. Let's keep our votes as one block. Let's bargain with our votes, with 14 million votes. Let's bargain with one block. It doesn't matter who becomes the president. And we should also go for the presidency.
I will be in the ballot for presidential elections in 2022.
Katika kitabu chake gavana wa Meru Kiraitu Murungi Beyond Politics, kilichoandikwa na mwandishi Njeri Rugene, anamuuliza iwapo yu tayari kuuaga ulingo wa siasa. Jibu lake ni la, na ndiposa hii leo alijitokeza kimasomaso kusema atakuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha yu ndani ya debe ambalo linachagua nani atakayeshika hatamu za uongozi baada ya Rais Uhuru Kenyatta. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.
Asante Mureithi, naomba ukisome kitabu hicho.